Dhidi ya Simba.
Tumeona, umejua APR unamwangalia, unamuona Abdrahman Shibobu tumemuona leo, lakini umemuona kocha wetu Ade Dhirani, kocha wa fitness alikuwepo, lakini unakaa unaangalia kinaonana ndo walipotoka huko, lakini unakaa unaangalia, yani unakaa leo tumekutana familia familia na Simba akiwa amesha qualify. Na kama tulivyosema sisi tunataka tupite tukiwa tunaongoza kundi, malengo yametimia. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaenda tunacheza kama bonanza. Tunacheza kama bonanza, mpira tumemaliza.
Bonanza ndo mnatia kikosi kama mnacheza na Wydad.
Labda ukuangalia vizuri ukuona, labda nikwambie sabu ilifanyika ngapi. Tumecheza kikosi cha kwanza, wakatoka wakaingia wachezaji zaidi ya kikosi kilichokuwa kinacheza, yani zaidi ya wachezaji watano wameingia wengine, kwa hiyo huwezi kusema kikosi kingine.
Wanasema wenzenu jana wachezesha vijana under 20 wadogo wadogo.
Sasa sisi wachezaji wetu wote au unaowataka wako mchanganyiko. Ukisema wadogo, Hossein Kazi ni yupi? Kile ndo kikosi. Unajua sisi tuna kikosi cha under 17. Umeelewa eh? Kile kinachocheza.
Kile ambacho
Sasa kama hao wanayo under 20, sisi kikosi chetu ni hicho, na kuna wengine walikuwa hawapati nafasi, wamekuja leo wanapata nafasi. Ukimwangalia Hussein Kazi kafanya makubwa. Kuna wachezaji hawapati nafasi mara kwa mara. Kennedy hapati nafasi, Duchu hapati nafasi, Israel Mwenda hapati nafasi, Chirunda hapati nafasi, Mwinuke hapati nafasi, si ndio? Nani Hamisi Abdalla hapati nafasi. Umeona? Unaona hapo sasa wachezaji wanaanza kupata nafasi. Kila mmoja anapata nafasi anacheza. Sasa ukisema umepeleka kikosi kizima kwa uelewi, ina maana wanacheza mchanganyo, huyu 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 huyu, ilhali tu kuhakikisha kocha aweze kuona mchezaji gani gani naweza kumtumia kwenye nafasi gani. Ndio maana anakuwa mkali zaidi ya hiyo. Mohamed Musa umeona alikuwepo sehemu ya kikosi juzi, ulimuona aliingizwa na akatolewa kwa sababu ya makosa, akaambiwa ajifunze sasa nyuma. Kwa hiyo akipangwa saa nyingine atajirekebisha. Kwa hiyo ndio maana unaona, kwa hiyo wachezaji wale chipukizi ambao wapo walikuwa wapate nafasi ndo wanacheza, lakini kama mnyinyi mtawafuatisha hao sijui CAB hivi sasa waendelee na B yao. Waendelee na B yao, wao si wanasema B, Waendelee na B yao, wala haina shida.
Kama wanajiweza. Namna ambavyo umemwona Bwana Michael Charamba, mchezaji ambaye anafanyiwa majaribio ndani ya kikosi cha Simba.
Simba sio ya majaribio. Unaweza kumuona kwamba mchezaji ameomba yeye tu kuja kutrain. Kwa hiyo ukisema wewe ushasikia klabu imesema mchezaji kaja kufanya majaribio?
Bwana, si ndio taarifa zilizotoka
Kwenye klabu ya peji ya Simba. Kwenye peji ya